Jachien mane mokwali? Jachien mane mokwalo Adevi? Adevi nyathina. Jachien mane mokwali? Adevi nyakwar ma. Adevi ni.
Kumbe historia ya Lina Lucy na Awor, hey, haikuanzia sahi guys. Eh? Kuna huyu brother wake amekuja kuropoka kusema ukweli. Watu wangu. So huyu polisi mwenye aliua watoto wake wawili na shemeji yake wakakuwa watatu, naye mwenyewe akakunywa akajinyonga, akapea watoto sumu. Kumbe hii story kuanza sahi. Hebu sikiza hii story venye inasema. So kuna huyu brother ya huyu jamaa mwenye anahanya huyu Lina Lucy amekuja kuelezea watu where the story start. Story ilianza 2018 watu wangu. So tusikilize polepole. Story ilianza 2018. Huyu Lina Lucy na huyu msichana anaitwa Awor walikuwa wapenzi, walikuwa na date 2018 before aolekee huyu afande. So wakati huyu msichana alipatanga ball ya huyu Lina Lucy ya kijana first born, Wakaangalia familia ikamuuliza nani amekupea mimba, akaelezea ni huyu Lina Lucy. Huyu Lina Lucy hiyo wakati alikuwa anauzanga njugu, alikuwa kahasola, hakuwa na mbele wala nyuma. Na huyu msichana alikuwa tu bado chita, alikuwa na playingi Lina Lucy na huyu polisi mwenye amejinyonga, huyu polisi ameua watoto, so alikuwa na play. Sasa wakati mama ya huyu msichana alikuja kurealize, kujua ati msichana amepewa mimba na hasola, aliambianga msichana yake fanya hivi, hii mimba ekelewe kijana mwingine mwenye ni askari, juu wakati hiyo Lina Lucy nani huyu David ambaye ni polisi amejiua, ye alikuwa tayari amepata kazi, ameajiriwa na serikali. Na ndo maana familia ilisukuma huyu askari, ikamsukuma huyu askari, ikamlazimisha kufanya nini? Kuoa huyu msichana na imulipie mahari. Lakini ukweli kumbe, huyu jamaa akielezea, huyu brother ya huyu Lina Lucy anaelezea mimba haikukuwa ya huyu afande. Mimba ya first born, mimba ya second born, hao watoto wameuawa, mimba haikukuwa ya huyu jamaa, bali ilikuwa ya huyu Lina Lucy. Wakati hiyo Lina Lucy hakuwa na do, hakuwa na pesa, alikuwa ni Mtanzania anaishi huko Migori na ana hustle kazi ya kuuza njugu na mkombero hiyo mwaka. Na ndo maana alipeanga huyu msichana mimba, na huyu msichana akajua, familia ikajua huyu jamaa ana mbele wala nyuma, ikamsukuma, ikamlazimisha na ikaharakisha sana nani huyu afande, huyu askari polisi alipe mahari, na ikamsukuma tena asomeshe mtoto wao mpaka amalize. Kumbe ilikuwa yote ni deal bwana. Kai, wanaume wanapitia mambo hapa nje. Kumbe yote ilikuwa ni mchezo, ilikuwa ni deal guys. Hebu kwanza subscribe kama huja subscribe, alafu weka maoni yako na ulike hii video guys. So wakati ilienda hivyo, huyu msichana kumbe bado alikuwa anagongwa, anapeana kinembe kwa huyu jamaa wa kuuza njugu Lina Lucy, huyu mshirika ama kiongozi, the elder wa SDA Church. Yeye si pastor bali ni kiongozi kwa kanisa ya SDA. Sasa unaona watu wangu venye kulienda. Sasa wakati huyu jamaa alioa, akazaa mtoto, na huyo mtoto si wake. Yeye alikuja kurealize juzi juzi mtoto si wake baada ya huyu jamaa kuwish mtoto happy birthday. Ilikuwa juzi Januari. Huyu mtoto mdogo alikuwa anawishiwa, amepostiwa na mama yake happy birthday, na huyu Lina Lucy na ujinga wake wote na wivu akakuja hapo, kwa sababu sasa ameanza kushika tu pesa kidogo, anataka huyu bibi. Akakuja hapo akapost happy birthday my beautiful daughter na have long life. Na hapo ndo huyu jamaa akajua kumbe hii fununu nilikuwa nasikianga ni ukweli. Yaani huyu mwanamke ni shetani. Utashindwa wanawake wanatakanga nini? Wanawake wengine wanatakanga nini? Yaani askari anakupenda yake yote. Umeficha, umemzalia watoto wawili ambaye si wake na umemwekelea ni wake, na bado hajajua, bado tu anakuonyesha upendo, na wewe unaendelea bado kupeana kinembe huko nje, kuchiti huko nje vibaya sana, yani bila kuogopa. Utashindwa ni nini? Kumbe guys, ilikuwa imejulikana huyu jamaa, huyu msichana, huyu mwanamke, huyu anaitwa Awor alikuwa amepanga, alikuwa na kampango ya kufilisisha huyu askari na waende waanze kuishi maisha na huyu Lina Lucy, huyu hasola muuza mkombero na njugu Bulali Fakin.
Mwenye amesababisha mtoto wenyewe kujinyonga. Unajua ndugu yangu ama dada yangu, hii kitu inauma sana tukikumbuka kwamba venye huyu jamaa alikuwa anapenda huyu mwanamke, alikuwa anampenda yake yote. Yaani hakuwa analala kama hajamuwaza, lakini mwanamke akafikia mahali akaanza kumchezea shere. Kumbe ni watu walikuwa na date 2018. Na wakati alipata mimba akachanganyikiwa, hii mimba ndaekelea huyu hasola. Hapana, mama yake akamshawishi, akamwambia hapana, fanya hivi kwa sababu huyu askari anakutakanga na ako na pesa, wewe enda kwa huyu askari na mimi ni msukume atoe mahari. Msichana akauliza mama yake, na shule tutafanya aje? Akasema hapana, nitamsukuma, akishatoa mahari ndarudi ni msukume akusomeshe umalize shule na umalize college. Unaona? Na wakati kumbe huyu msichana alikuwa college ndo aliendelea kugongwa, aliendelea yani kufinywa huko vibaya sana. Akakuwa yeye kila siku ni kufinywa na huyu Lino Lucy na wanaume wengine. Akapenda hii kitu, akafurahia hii kitu. Unajua mshahara ya dhambi ni hapa duniani mtu wangu. Kichochote yenye unafanya uchenjingi. Juu huyu msichana alikuwa tu player hata before aoleke. Alikuwa anacheza na huyu polisi na alikuwa anapea bado Lino Lucy na alikuwa anapea vijana wengine pale hivyo. Sasa wakati alishika mimba akachanganyikiwa, akashindwa vijana maskini nitaekelea nani? Ndio maana akaona tu ni askari ndo anaweza mwekelea guys. So huyu ndugu ya huyu jamaa ya Lino Lucy amekuja akaelezea story ya venye alikuwa anajua. Huyu jamaa ameelezea story yote venye brother yake walikuwa na date, venye brother yake alipeanga huyu msichana mimba na huyu msichana akaekelea askari kwa sababu askari alikuwa na pesa na brother yake hakukuwa na pesa. Na hiyo deal ilichezwa na wazazi na walikuwa wanajua. That's why unaona hata ilikuwa akikosana, yeye wanatuma fare, anatumiwa, anapeleka wapi, anaenda kwa Lino Lucy kwa sababu mama alikuwa anajua msichana yake kwa wanaume, hata kama alikuwa cheater alikuwa anapenda nani? Lino Lucy, na watoto ni wake. Imagine mwanamke azae first born si yako, tena kukakaa hivi, yani anafuatanisha watoto tena wa pili si wako. Wa pili si wako. Hata huyu jamaa kumbe hakuwa ameplan kuzaa mtoto wa pili haraka. Ni venye huyu msichana alienda kupea nani Lino Lucy mechi, ile tu mechi tu ya friendly match tu ile ya kujikumbusha, ile ex wanasemanga lazima tukumbukeko. Akagonga kidogo bawa ikaita na ikakuwa ni hivyo tena, mtoto wa pili akakuja. Na venye huyu jamaa alirealize mtoto si wake, ndo maana akaua hawa watoto akisema, unakumbuka kwa barua alisema nini? Nimeua hawa watoto kwa sababu sitaki kizazi cha laana iendelee kukaa ikiumiza watoto ya wengine. Kumbe hiyo statement ilikuwa na maneno fiche, ilikuwa na maneno strong, ilikuwa na maneno ambayo hatungeelewa mara ya kwanza vizuri mpaka ambapo ukweli utakuja ujulikane na utoke wazi wazi. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Sasa askari ameua watoto wake. Unasikia alinunua sumu, akaweka kwa soda, akapea watoto wakakunywa, na yeye mwenyewe akajinyonga. Na si ati aliwapea the first day alikuja. Huyu jamaa alikuja 3 weeks ago kutoka kwa kazi. Na amekaa hizi wiki tatu akijaribu kama angalau bibi yake atachange, kama familia itakubali iongeleshe huyu mwanamke, imkaishe chini, imwelezee yenyewe huyu jamaa ako serious, wewe endelea. Lakini badala yake bibi wakwe zake wanamwambia huu mahari umetoa ni kidogo, hata inafaa uongezee. Inafaa uongezee. Hiyo kitu ilimuuma, ikamuumiza hizi wiki tatu, ikamuumiza. Akajaribu kuwapea chance wiki tatu, yani ni kama ile siku tatu ya Yesu kukufa na kusulubiwa. Hiyo siku wiki tatu aliwapea chance aone kama at least ya watu they watakam kwa senses, wanifeel maumivu napitia na uchungu nayopitia, na kama watafanya at least huyu msichana ajirudie kwa senses, tuendelee na maisha. Lakini wapi, mambo ikaendelea kuwa ngumu. Msichana badala yake akatoeshwa kabisa, akapelekwa kwa huyo mwanaume, alafu akaanza kurekodi huko mavideo akipigwa kinembe vizuri, akitumia huyu jamaa, akionyeshana, akimwambia you are down, wewe hata hujui mechi vizuri, akimtumia hizo mavideo, jamaa analia, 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 anashindwa atafanya nini.
Na hapo ndo ilifikia hatua akaona sasa, kwa sababu hata mimi hao watoto si wangu, wacha niwatoe uhai. Na walipotoa uhai akaona hapana, hata huyu brother yake siwezi muacha, lazima nao niwapee machungu kwao. Na akatoa masharti azikwe hata na huyo shemeji yake na watoto kwa kaburi moja bila nini jeneza, wafungwe tu mattress. Watu wangu, hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Lakini hata kama amefanya hivyo, hata kama tunamtetea, tunamfeel, kwa sisi tuliobaki, hii kitendo si mzuri bwana. Kitendo ya kuamua kujiua si kitendo ambayo ni mzuri. At least ukiona kama kuna kitu inakusumbua, inakufeel, spirit inakusukuma kabisa, inakuona una umuhimu. Mimi niliwaambia watu wangu, jifunze kujipenda wewe mwenyewe zaidi ya unavyopenda mtu yoyote ama kitu chochote. Love yourself bwana. Juu wakati utapenda maisha yako zaidi, au utafanya kitendo kama hiyo. Au utafanya kitendo juu ya mtu. Sasa saizi ameenda, Wewe umejinyonga, umeenda, umejiua, umeenda. Huyu mtu sasa ndio umempea freedom ya kupigwa hiyo kitu vizuri, ya kupeana hiyo kitu vizuri, na hata kukumbuka. Ndo ata enjoy bila wasiwasi. So watu wangu, mavijana na wanawake wenye wanajiua kwa sababu ya mapenzi, ukisikia hiyo hisia ati kanakuja kukuambia nini, wewe kumbuka huyu mtu si wa kwanza alikubreak virginity. Hebu kumbuka hiyo kitu. Kumbuka kwanza yeye si wa kwanza alikufundisha hiyo nini cha mama na cha baba. We mulipatana tu ikiwa inapita nywee kama super highway, shua mara moja bila hata kupiga ukuta. Ukikumbuka hivyo, wacha kucheka. Wacha kucheka nani. Ukikumbuka hivyo uwezi jinyonga. Na kuambia hashtag, wacha tu nikupigie, nikuwekee tu kwa bracket hashtag jipende wewe mwenyewe. Wacha kupendwa na mtu na wacha kupenda zaidi. Hakikisha wewe unajipenda 80%, mpe 20, hata akikucheat usikii uchungu, unaenda mbele na unapata wengine wazuri. Warembo ni wengi bwana. Warembo ni wengi. Watu wangu nimeongea sana. Anyway, kama huja subscribe, finya subscription button, like hapo, comment. Wale wanaendelea kucheza na M-Pesa, namba iko pale 0798049104. Tuendelee kusupport, si ndio? Thank you guys.